Hebu fikia picha kama Hamza angekuwa ameenda kujibana kwa wasanii, kwa waimbaji ambao tuko nao Burundi. Sio ungekuwa kwa albumu ya ngapi hivi? Albamu ya 20 na ngapi? Na maviews nyingi sana kwenye YouTube. Tangu 4e primaire amekuja kuomba ashiriki katika maswala ya heri wa kijana, parcours ambayo alipitia mpaka kufika leo kuwa Hamza. Labda mmemuona leo ndevu zimekuja alhamdulillah, lakini Hamza mwenyewe hakuletwa na mama yake, alijileta kwa sababu aliona hawa watu kidogo pamoja na mapungufu, lakini wako kwenye njia Allah tabaraka wa taala. Acha niko na miaka yangu ningali mkatrim, nende nijibandike kwa hao jamaa, nitadokoa angalao asali kidogo, elimu kidogo, nitakuwa nimejivuna kwamba nimeiba kwa wale wa jamaa, nitatangaza neno la Allah tabaraka wa taala. Ni kwa sababu alienda kujibana na watu ambao katika hali za Allah tabaraka wa taala. Hebu fikia picha kama Hamza angekuwa ameenda kujibana kwa wasanii, kwa waimbaji ambao tuko nao Burundi. Sio ungekuwa kwa albumu ya ngapi hivi? Albamu ya 20 na ngapi? Na maviews nyingi sana kwenye YouTube. Lakini na wewe unaweza kuchagua mtoto wako, chagua mtoto wako penye utamweka. Ukitaka kumweka kwa wasanii watamsifu, na ukitaka kumweka katika watu wa heri watamsifu vile vile. Umechagua kuingia katika mambo ya heri, thumma stakamu. Mama yangu, dada yangu, umechagua kwenda katika mambo ya Allah tabaraka wa taala, thumma stakamu. Baki na msimamo, usiweki mguu moja huku ungine huku. Umechagua mwenyewe kutoa sadaka yako, kutoa heri yako, thumma stakamu. Baki na msimamo mama yangu. Unasali sala tano, thumma stakamu. Baki na msimamo. Allah tabaraka wa taala katika hii aya hii anasema tatanazalu alaihimul malaika alla tahafu wala tahzanu. Kuna siku Allah tabaraka wa taala amesema, Mwalimu Hamza hapa, unapofika manda au unataka kwenda kuzikwa, roho inatoka, malaika wa Allah tabaraka wa taala anakwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi malaika tulikuwa rafiki zako, usiwe na wasiwasi hata utakufa, usiwe na wasiwasi hata roho inataka kutoka. Sisi malaika tulikuwa pamoja na wewe katika maisha yako ya dunia na katika maisha yako ya kaburini tutakushindikiza, na siku ya kiyama tutasimama na wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.